Waziri wa Afya Ummy Mwalimu amewataka Watanzania kupunguza matumizi ya pombe kwa kuwa imekuwa sababu ya kuongezeka kwa tatizo la magonjwa yasiyoambukiza, ambapo amesema takwimu zinaonyesha Tanzania ni nchi ya tatu kwa matumizi ya pombe barani Afrika ikiongozwa na Uganda ambayo ni nchi ya kwanza kwa matumizi ya pombe Afrika. Waziri Ummy amesema hasemi kwamba watu wasinywe pombe, lakini ni vizuri wakapunguza unywaji wa pombe kupita kiasi, huku akisema takwimu hizo zimetolewa na Shirika la Afya Duniani ambazo zinaonyesha Tanzania inashika nafasi ya tatu kwa unywaji wa pombe, huku nafasi ya kwanza ikishikiliwa na Uganda na nafasi ya pili ni Shelisheli. Mimi ni Bakari Chijumba.
Hatusemi msinywe pombe, lakini tunasema mpunguze unywaji wa pombe kupita kiasi. Takwimu za Shirika la Afya Duniani zinaonyesha kwamba Tanzania watu kuanzia umri wa miaka 15 na kuendelea kwa mwaka tunakunywa lita 10.4 za pombe. Hizo ni takwimu za Shirika la Afya Duniani. Kiasi cha pombe kinachonywewa nchi nzima kikagawanywa kwa idadi ya Watanzania miaka 15 na kuendelea. Kila mtu mwanangu, ni sasa tunatandika kwa mwezi lita 1, kwa mwaka lita 10.4. Tumewekwa nafasi ya tatu baada kwa Afrika, baada ya Uganda anafuatilia Shelisheli, alafu sisi. Kwa hiyo nataka tena kusisitiza, kutoa wito kwa wananchi kupunguza matumizi ya pombe kupita kiasi. Na Profesa Janabi anasema bia moja, mbili, ukimaliza unaangalia mpira wako unaondoka, sio uweke mzigo wa bia, hapana.